Hiki kitendo hakikubaliki, hakikubaliki na hatukiungi mkono. Hata angekuwa Moi, angekuwa ni Waitara wa chama chochote, anapaswa kushughulikiwa. Kama imethibitika yeye ndio amehusika. Huo ndio msimamo. Kwa watu wasizunguke zunguke hapa. Hapana. Mimi ninachosema, hawa walikuwa na vyombo pale marehemu mpaka anashambuliwa, kulikuwa na vyombo. Vyombo vile wafanye uchunguzi. Lazima taarifa ya msiba huu itolewe hadharani na mimi nitakuwepo. Narudia tena, vyombo vifanye kazi yake ya kitaalamu na wafanye mapema, lakini taarifa ya upelelezi ya nini kimebainika, nani anahusika, isemwe hadharani. Na akienda kwenye vyombo vya sheria, adhabu aliyopewa kwenye vyombo ni lazima pia wananchi wajue kwamba aliwa mchungaji Paulo Kebwe ni fulani na tulimuona na adhabu yake ni hii, ili liwe fundisho kwa watu wengine. Wamemuua Kebwe, wataua wengine, lakini wanaathiri Sirari, wanaathiri Tarime vijijini, halmashauri yetu, wanaathiri heshima ya Wakurya. Tunaonekana sisi ni wanyama, sio wastaarabu. Sasa hata kwenye mashule, hata kwenye vyuo mbalimbali, vijana wetu wanabaguliwa kwa matendo kama haya. Haiwezekani tukaonekana sisi wote ni makatili. Lazima tuwatenge makatili, wajulikane, washughulikiwe. Wastaarabu tukae pembeni, tuchape kazi ya maendeleo. Huo ndio msimamo wangu. Kwa hiyo habari ya Moi isiwape shida. Moi yupo ndani ya vyombo, watupe taarifa sahihi. Hapa hakuna habari ya chama, hapa tunazungumzia maisha ya Paulo Kebwe. Hata kama watu watajigamba hapa kwamba tutaona familia, hamtamtunza huyo mama. Mambo ambayo alikuwa anasaidiwa hawatasaidia yote. Marehemu na ndugu zake angeweza kuwasaidia.
Wakikuja hapa wa kike na wa kiume, naomba mje hapa.
Alikuwa anashauri familia, alikuwa ni nguzo imara sana. Hilo pengo haliwezi kuzibwa na mtu mwingine isipokuwa Kebwe ambaye ameondoka.
Hii ni familia ya mtumishi wa Mungu Kebwe.
Kwa hiyo huu msiba huu, viongozi wa chama na serikali tutumie kama sehemu ya kutibu tatizo.
Okay, sogea. Asante.
Itatuathiri sana hii miradi ambayo inakuja hapa.
Wakamwana njoo, kama na mke njoo naye, maana ni familia.
Hatuletei miti. Miradi inakaa ije, kama maji yanakuja, Kebwe alipaswa kunywa, wamemuua. Kama ni shule, watoto wake wasome, wamemuua. Kama ni hospitali, atibiwa hapo, wameua. Hii tabia lazima tuikemee kabisa kabisa. Na mimi niwaombe wananchi, sisi wanasiasa, akiona mtu fursa anaweza akaitumia, ni nyie mweze kuamua vizuri.
Naomba wasimame pale walipo.
Sisi wanasiasa, ukipata nafasi unatumia fursa. Sasa nyie wananchi ndio mtupime. Nataka niwahakikishie kwamba sasa hivi hakuna kampeni. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwakani. Kila chama kiandae wagombea wao, kila chama kiandae hoja zao, tukutane kwenye majukwaa.
Tuwapunguze basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anayetaka ubunge, mimi nipo hapa, siendi popote.
Bendera nyingine ndani ya kanisa hilo nao wako hapa.
Mimi kazi yangu nitakuwa nawatajia tu. Sasa na nyinyi mnajua vizuri kazi inafanyika. 2025 atakuja huyo ndugu yako na mimi nitakuwepo, alafu nyie mtatuhukumu. Na mpango uliopo ni kubadilisha siasa kabisa ya hii ya nchi. Mimi bana nyeupe ni nyeupe. Wewe unanichagua usinichague, siwezi kuendekeza ujinga. Ukifanya makosa nitakwambia hivi, na ukiona napinga jambo, mimi hapo Waitara. Ndio maana nakaka vijua hapo, najiamini. Mimi sidhulumu mtu, siibi mtu, siongei uongo. Ukiniambia napima, nikisimama nikasema be careful. Nataka niombe familia mlipokee huu msiba, yameshatokea. Wachungaji tunashukuru kwa maombi, msiache kutuombea, tuendelee. Mama, mimi nitakukatia bima ya afya. Mke wa marehemu mimi nitamkatia bima ya afya. Na hizo zoezi mkafa Jumatatu tushughulike. Tuongee na dokta tuambie, tuangalie background yake, historia, kama anaugua magonjwa gani, tukadirie kwa mwaka anaweza akatumia shilingi.
Sababu hiyo mbunge haichangishi, nitatoa mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Kukusali, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sokoni. Napenda kutoa pole kwa wachungaji kwa kumpoteza mchungaji kutoka kwenye kundi lao. Poleni sana wachungaji pamoja na wananchi wa kata ya Sirari na vijiji vyote vya kata ya Sirari. Napenda kutoa pole na kwa wananchi wote waliotoka sehemu mbalimbali. Natoa pole sana kwa kumpoteza rafiki yetu Mchungaji Paulo Kebo. Kwa kweli hiki kitendo hata mimi mwenyewe na kirani.
Gati Mnanka. Napenda sana kutoa shukrani kwa ushirikiano mlioweza kutuonyesha sisi wanafamilia, tunashukuru sana. Lakini mimi ninachoomba upande wa familia,
Wakituja hapa, wa kike na wa kiume, naomba mje hapa.
tuwe pamoja na familia ya ndugu yetu. Tulimpenda sana.
Hii ni familia ya mtumishi wa Mungu Kebwe.
Hata ulipokuwa ukimtuma, hata kama ukiwa mdogo, alikuwa anakwenda ulikomtuma. Kwa hiyo mimi naomba tuwe pamoja na ile familia, yani tuwakumbatie, tusimwache, tusiwaache mbali, kwa sababu ndugu yetu alitupenda na sisi tupende familia yake.
Okay, sogea. Asante. Wakamwana njoo, kama una mke njoo naye, maana ni familia.
Mimi ninachoomba kwa upande wa familia ni hicho. Pia napenda kutoa shukurani kwa wachungaji au wakirokole wote ambao tumekuwa pamoja nao wakitusaidia katika kipindi hiki kigumu.
Naomba wasimame pale walipo.
Pia napenda kutoa shukurani zangu kwa upande wa kitongoji, pia na waombelezaji wote.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Ahmed Feruz. Kwa siku ya leo namwakilisha mkuu wa polisi wilaya ya Sirari.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa marehemu Mzee Kebwe alikuwa ni mzalendo na naomba tutoe sana pole zetu nyingi sana kwa kuondokewa na mpendwa huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya pole hizo, pili, naomba tuelimishane tu kama umma jamani.
Bendera nyingine ndani ya kanisa hilo nao wako hapa.
Hakuna mtu aliyependa huyu mzee akumbwe na kadhia hii, hakuna. Kila mmoja kama mwanadamu mwenye roho, hakuna anayependa apatwe na kadhia aliyomkuta mzee. Bali ni familia ilikuwa na matanga, bali taifa lilikuwa lina matanga. Lakini naomba sisi kama jeshi la polisi tumepewa dhamana ya ulinzi na usalama katika nchi hii. Ni dhamana ambayo tunayo kwa mujibu wa sheria. Tumefanya mengi na wananchi. Tuzungumze katika hali ya ukweli. Tukitazama Sirari iliyokuwepo kipindi cha nyuma na Sirari ya sasa hivi, mtakuwa ni mashahidi. Pamoja na kwamba hapo matukio ya uhalifu, lakini tumepunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya uhalifu. Zamani mchana kutwa kweupe, jioni bunduki zilikuwa zinalia kila sehemu, lakini hakuna ubishi saizi. Tuna muda mrefu hatujasikia bunduki ikilia. Haina maana kwamba tumemaliza matukio ya uhalifu, yapo katika jamii. Wahalifu wanazaliwa kila siku, watu wanabadilika kila siku, nchi na uchumi unaendelea kubadilika, watu wanabadilika kitabia. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana na uhalifu, lakini ninawaomba sana wananchi kupitia msiba huu, naomba tuwe na utulivu. Mliamini jeshi lenu la polisi kama tulivyokuwa tukiamiana katika matukio mengine na tukapata mafanikio. Naomba imani hizo mzielekeze kwa jeshi la polisi. Na niwaambie tu, damu ya mchungaji haiwezi kaenda bure. Na mpaka saizi ningekuwa na mamlaka ya kuzungumza, ningezungumza, lakini kwa kuwa ni masuala ya kipelelezi, niwaambie Mungu ni mwema, tumepata mwanga mkubwa sana juu ya tukio hili. Basi naomba tusiharibu kile kizuri ambacho sasa si jeshi la polisi kwa kushirikiana na nyinyi wananchi tumeshakianza na tushakipata, tukaharibu kwa sababu ya watu wachache.